Naipongeza serikali yako kwa hali ya juu sana.
Miradi yote aliyotuletea tangu 2013 mpaka leo ni mizito.
Skuli za chekechea zilijengwa, mabarabara yalijengwa.
Ulituwekea maji kutoka Kananani mpaka yakaishia hapa Mkilo, kulikuwa kuna shida.
Upande wa hivyo vikundi nashukuru, nyumba yangu ilikuwa ni mbovu na nimejenga nyumba yangu.
Na shukrani sana Bwana Bi Gavana kwa kuja kututayarishia dispensary yetu hapa. Nakupa pongezi sana kwa sababu nilianza Kafuduni, saa hii nikaenda Mavirivini, hata sasa tunapata yetu ya karibu. Tunawapa pongezi sana.
Ni kauli za Wakwale wakiuelezea utendakazi wa Mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani. Utendakazi unaozingatia sera thabiti za maendeleo, kauli mbiu ikiwa ni tuchape kazi, maendeleo tunayaona.
Maendeleo tumeyaona, uongozi wa Madamu Achani tumeuona. Tulikuwa tuko kule nyuma, hatujui huku mbele, lakini sasa hii alhamdulillah tunaweza, na naamini sisi kina mama tukiungana tunaweza.
Kilichojaa huwezi ukachungulia. Gunia limejaa nazi mbili na unachungulia, utakuwa akili yako haifanyi kazi.
Serikali ya Mstahiki Gavana Salim Mvurya imeipa kipaumbele miradi muhimu ya maendeleo katika sekta mbalimbali zikiwemo sekta za elimu, afya, kilimo, maji na ustawishaji miundo msingi.
Sasa hivi maji ni mengi tu, maanake tumetengenezewa mabohol, twachota maji tunavyojisikia na wala hatulipishwi pesa, hiyo ni free.
Sidhani kama sasa hivi kuna mama ambaye mtoto wake amebaki nyumbani kwa ajili ya school fees. Basari twapata kwa wingi.
Zile shida tulizokuwa twazipata hapo mwanzo, saa hii hatuzioni tena. Hatuwezi enda tena na usiku, mama amepatwa na tumbo la kuzaa, twang'ang'ana mpaka tumbebe na wheelbarrow tuende naye.
Sehemu hii yetu ya Msambweni tunaridhika na uongozi wako ulivyotutendea katika hospitali yetu, hatuwezi kukusahau milele.
Ukipita pale Kombani, vijana wetu walikuwa wanakula hunga vibaya sana, lakini kwa sasa hivi wako sawa, wanafanya vibarua, wanakula dawa, yani wako sawa.
Ulituhakikishia kwamba Pongwe dispensary itajengwa hata kama hamqualify kisheria, na kweli ilijengwa.
Hata kwa maombi tutaingia, kwa sababu ya uongozi wako tumetufunulia hata gaza kuleni tena mbalimbali. Musihurike nyuma hata kidogo, maana kagamenderero gaka huzigaona na unahenza mupandishe kipao kushinda baba.
Tangu walipoingia afisini kwa awamu ya kwanza mnamo mwaka 2013, Gavana Salim Mvurya na naibu Bi Fatuma Achani wameiletea sifa kedekede kaunti ya Kwale na kuifanya itambulike kitaifa na kimataifa.
We are really very encouraged with the leadership here and its vision on creating best opportunities for smallholders in Kwale.
I respect you. I think you are a good man. I think umejitolea kufanya kazi ya wananchi, na wewe Mungu atakubariki. Even baada ya kutoka hapa kwa county, Mungu azidi kukubariki wewe, because I think you mean well for the people of Kwale and for this country as a whole.
Haya yote yamewezeshwa na uongozi bora, uongozi uliojengewa msingi na sera thabiti za usawa, uwazi na uwajibikaji.